Hali gani mtazamaji wa JM News TV? Mimi ni Shisko JR Kisarawe Finest. Nikwambie tu hapa ni naye mwalimu wa soka Godlisten Mulo, lakini kabla tujakwenda kumuuliza mwalimu Mulo hiki ambacho kinaendelea katika michuano ya NBC, nikwambie tu wahenga wanasema usiku wa deni au chelewi kukucha. Baada ya Simba kukaa katika kilele cha NBC kwa masaa 24, hatimaye Dar es Salaam Yanga Africa wamerejea katika nafasi yao, nafasi ya kwanza, wananchi wakifikisha pointi 57 katika michuano ya NBC. Mwalimu Mulo, habari yako?
Naam. Niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa?
Mtaji ule wa kwanza kabisa wa uhai Mwenyezi Mungu amenijalia, silipii senti yoyote zaidi ya malipo pekee unaweza kuyafanya, labda ni kumshukuru tu.
Ndio. Hata mimi nakuona afya inaimarika, hata mwili unaonesha kabisa uko vizuri kabisa.
Kwani mwili unaonyeshaje?
Si unaona unavyonawiri?
Kati ya mimi na wewe kuna akija janabi hapa atasema wewe ndo una afya.
Sasa huyo janabi, sisi kwenye muono wetu ule wa Kiswahili tunasema mashallah.
Sio kwamba nimekula mawanga mengi.
Hapana.
Janabi akiniangalia anaweza akabaki anasikitika, ananihurumia.
Mwili bwana ukitunatuna kidogo unapendeza. Shati inakaa sehemu yake.
Sio kweli. Mbona Busquets alikuwa kanyooka akivaa jezi ya Barcelona ile ni kama imetundikwa kwenye mlingoti fulani.
Sio kweli? Imetundikwa?
Lakini wakati mwingine miili kama ya kwenu hiyo ndo wazee wetu wanatuambia, huyu bwana ataishi miaka mingi huyu bwana.
Azeeki mapema huyo.
Kwa sababu mwili wake hauna purukushani.
Sasa Mwalimu Mulo, tuitazame ligi kuu ya NBC na tukite mizizi na kuweka kambi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Kabisa.
Leo wamecheza mchezo wao wa 24 wakiwa wamebakisha michezo 6 tu kutamatika kwa ligi kuu ya NBC, na kila mmoja safari hii kila mtu ana 24, hamna alozidi, hamna alopungua, wote wapo sawa.
Yeah. Kabisa.
Amebakisha na Mashujaa, ana mchezo na TRA, ana mchezo na Azam FC, lakini mchezo wa mwisho ule atakwenda pale Mbweni dhidi ya JKT Tanzania. Hii safari ya pointi 18 kwa Dar es Salaam Young Africa unaiona ikienda kutoa ubingwa wa NBC mara 5 mfululizo?
Swali zuri sana, swali zuri kwa sababu hapa tunakwenda tunazungumza timu sasa zinaingia msituni kupiga saini, kugonga muhuri wa namna wanavyoweza kuwa na swaga ya kumaliza msimu.
Ndio. Ndio.
Hapa timu zinapiga mahesabu ya mechi walizobakiza nyumbani, mechi ambazo wamebakiza za ugenini, aina ya wapinzani ambao kwenye rekodi zao wamekuwa wagumu, mkakati ni upi, wanaendaje kwenye strategies za mchezo.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kuna timu ambazo zenyewe huwa hazitabiriki popote, zikiamua kukushikilia zinakushikilia.
Zinakushikilia.
Yanga amewahi kushikiliwa na timu akiwa yeye nyumbani pale Chamazi, Tabora United ambao kwa sasa ni TRA, na bado wameendeleza kile kile kwa sababu hata msimu huu wamechukua pointi dhidi ya Young Africans, pointi 1 kwenye sare ya 0-0.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Na bado hajamalizana.
bado hawajamalizana naye. Kwa hiyo timu nyingi kwa hivi sasa zinajaribu kuwekeza nguvu kwenye hizi mechi za mwisho, kwa sababu hapa ndipo ambapo aidha unaweza ukaijenga saikolojia ya kwenda kwenye ubingwa ama ukaiharibu.
Ndio. Ndio.
Hapa ndipo ambapo unaweza ukaijenga timu ukatengeneza chemistry ya timu kwa maana ya kuelekea mwisho wa msimu, ama ukaenda kuibomoa kabisa, kwa sababu kuna mdudu mmoja huyo hatari anaitwa kirusi, akiingia kwenye timu iliyopoteza mchezo ama ambaye inayumba, msipomng'amua na kutia dawa kali anawapoteza.
Ndio. Ndio.
Huyo mdudu alishaanza kuwaingia Yanga taratibu.
Mapema sana.
Amewaingia baada ya kuwa walishasare na TRA, wamesare na Simba mara mbili, sio wamesare na Mtibwa, wamefungwa na Dodoma.
Ndio. Ndio.
Lakini kesi ilikuja baada ya kufungwa na Dodoma, ilihitajika akili ya ukomavu sana ya ogani tatu.
Ndio. Ndio.
Ogani ya kwanza ni management ya timu. Hapo unazungumza rais wa timu, sijui viongozi wengine, sijui secretariat kwa ujumla.
Makatibu.
Ogani ya pili ni kocha na benchi lake la ufundi.
Ndio.
Ile ni ofisi ambayo ilipaswa kufanya kazi yao kuleta saikolojia timu irudi kwenye winning mentality.
Ndio.
Lakini ogani ya tatu kubwa ni ule mshikamano wa timu wenyewe ambao huwa unaongozwa na kapteni. Hizo ni ogani tatu ambazo mojawapo tu ikidelay mnaipoteza timu hata kama ilikuwa na rani nzuri.
Ndio. Ndio.
Inaweza kuwa players pamoja na benchi la ufundi wakawa bado wameshikamana.
Ndio.
Uongozi mkiwa mmevurugana, hawa wakijua tayari mmevurugana.
Ndio.
Inaweza kuwa uongozi na benchi la ufundi kila kitu kinaenda sawa.
Ndio.
Players wakiongozwa na nahodha wakiamua kuwapotezea mipango yenu, sababu wao ndo mnawakabidhi kila kitu.
Ndio.
Mnaweka mamilioni kambini, mnaweka mamilioni si kwenye jezi, mnaweka mamilioni kwenye usafiri, mishahara.
Ndio. Ndio.
Ila wao wanaweza wakakubaliana, wewe wanangu, hatuelewi hii mipango yao.
Ndio.
Kama vipi twende tukacheze, sio kuuza mechi, ila spirit iwe chini tu, wala hata tucheze noma.
Morali ile ya kupambana.
Na namba tatu, inawezekana uongozi na wachezaji pakawa sawa, ila benchi la ufundi lisipokuwa na kazi ya ziada, mambo yanakuwa magumu.
Ndio. Ndio.
Sasa Yanga wameshaonja ladha ya matokeo yote matatu ya msimu.
Ndio.
Wameshashinda sana. Leo wameshinda mchezo wao wa 17 kati ya michezo 24.
Ndio.
Wameshasare, wameshaonja ladha ya sare 5, wameshaonja ladha, sare 6.
Ndio.
Wameshaonja ladha ya kufungwa mchezo mmoja.
Ya kupoteza.
Kwa hiyo ukiangalia timu ambayo ishapitia kwenye hivyo vipindi huwa inakuwa kwenye wakati mzuri sana wa kujiandaa na matukio ya design hiyo.
Ndio.
Kwa mfano wanafahamu sasa hivi namna ambavyo waliongoza kwenye mchezo dhidi ya Dodoma, Dodoma wakarejea na wakashinda.
Ndio.
Hiyo mechi, hiyo moment wasingependa ijirudie. Kivipi? Kwa sasa hivi wakicheza na timu ambao wanaona iko threat, inaweza ikafanya mapinduzi kwa muda wowote wa mchezo.
Ndio.
Inawezekana wakaondoka kwenye kile cha kutaka tu kufurahisha mashabiki, wakaamua kuwa wanaweza kuicontrol mechi, wakawa wanafanya game management kama alichokuwa anafanya Pedro Gonçalves coach wao.
Ndio. Ndio.
Akiona hii mechi haina haja ya kufukuzana fukuzana sana kama ile mechi walishinda Namungo kule Ruangwa, wanaamua tu kuimaliza mechi kwa kuifunga na viungo wengi, wanaongeza idadi ya defenders ili mradi point 3 ziko kibindoni.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo utaona mechi zilizobakia ni tough. Hapo umetoka kuwazungumza Namungo, umetoka kuwazungumza Mbeya City.
Namungo.
Wote hao wako katika zile nafasi karibia na playoff.
Kuna Mashujaa.
Wapo Mashujaa ugenini tena.
Ndio.
Hapa Yanga waliofunga Mashujaa bao 6 hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini kule bado hawajakutana nao.
Kigoma hiyo sasa.
Na Mashujaa msimu huu kapoteza mechi mbili tu.
Ndio.
Moja ya ligi kuu na Simba 3-0 na moja ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Azam juzi kwenye robo finali.
Ndio. Ndio.
Kutokea hapo hamna timu nyingine imepata ushindi pale.
Dhidi ya Mashujaa.
Kwa hiyo Yanga atatakiwa kwenda pale akiwa amevaa combat ngumu kwenda kwenye pambano kweli kweli.
Ndio.
Utaona wao Mashujaa tumagusa Mbeya City ambao wao wanapambana wasikae kwenye playoff ama nafasi za kushuka daraja.
Ndio.
Sio mechi nyepesi. Bahati nzuri ya kwanza ilipigwa Mbeya wakatoa sare ya 0-0. Kwa miongoni mwa sare ambazo zilipatikana kwa Yanga msimu huu zikaifanya Yanga ipoteze pointi 2 kwenye mchezo mmoja ni hiyo sare ya Mbeya City.
Ndio.
This time Mbeya City atakuja jijini kwa ajili ya kucheza na Yanga.
Dar es Salaam. KMC pale.
Lakini hapo umewazungumza wapinzani wawili ambao wamekuwa wagumu kwa records dhidi ya Yanga.
Ndio.
Umemgusa TRA, umemgusa JKT.
Ndio.
Sio wapinzani wepesi. Ni wapinzani ambao mara nyingi wanampa Yanga games.
Ndio.
Msimu uliopita na msimu juzi JKT kavuna alama 1-1 mara mbili mfululizo pale Isamuhyo, na Yanga ataenda Isamuhyo. Umekuwa uwanja mgumu akicheza sana na JKT. Japo juzi kwenye kombe ya CRDB alimfunga JKT pale pale mawili akavuka kwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Mabao mawili. Nusu fainali.
Kwa hiyo tumezitaja gemu 5. Mbeya City, Mashujaa, TRA, JKT, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na Namungo.
Na Namungo.
Sasa gemu ya sita ni nani? Ni Dar es Salaam Derby. Yanga dhidi ya Azam Hii pia inatazamwa kama mechi ya kimaamuzi ya msimu.
FC. Ndio.
Ni mechi ambayo Azam watataka kusimenti maybe nafasi ya pili au ya tatu.
Ndio.
Lakini kwa hesabu zilivyo bado Azam ana uwezo hata wa kuwa wa kwanza kama wengine hawatafanya vizuri. Yanga ana pointi 57, zimebakia mechi 6.
Ndio.
Akishinda zote atakuwa na pointi 18.
Ndio.
Jumlisha 56 zitakuwa pointi 70 na ngapi? Jumlisha 57 itakuwa 75.
Itakuwa 70, zitakuwa ni kama 73.
75.
75 ya.
Wakati Azam leo kwa kushinda dhidi ya Prison amefikisha alama 49.
Ndio.
Bado michezo 6. Si ndio?
Ndio.
6 mara 3 ni 18.
18.
Si ndio?
18 jumlisha 49 alizokuwa nazo leo, jumlisha 49 unapata 67.
18 pale ina 67.
Kwa hiyo kwa msimu huu Azam hatavuka pointi 67.
Ndio.
Kwa hiyo kama Yanga anashinda mechi zake zote
Zote.
akapoteza na Azam, maana Yanga atakuwa amefikisha pointi 72.
Ambazo Azam
Azam hata akimfunga Yanga hataweza kuzifikia. Kwa hiyo kwenye maana yake ni nini? Maana yangu ni kwamba kwenye resi ya ubingwa kama Simba na Yanga wataendelea kumaintain standard yao ya game by game, hata kama Yanga atapata matokeo ambayo sio mazuri dhidi ya Azam, bado Azam hataweza kumfikia pointi Yanga Africans.
Ndio. Ndio.
Lakini Yanga atatakiwa kupambana kwa sababu chochote atakachokidondosha kitakuwa kinamfaidisha Simba.
Ndio.
Kizuri ni kwamba dabi zote zimeisha. Machi 1 0-0 ilikuwa dabi ya kwanza ya ligi.
Ndio. Ndio.
Mei 3 2-2 dabi ya pili ya ligi.
Ndio.
Toa za Muungano, toa za Ngao ya Jamii. Kwa hiyo kutokea hapo katika zile game sita tunazozizungumza utagundua tatu Yanga yuko nyumbani dhidi ya Azam, dhidi ya Mbeya City na dhidi ya Namungo.
Ndio. Ya Namungo. Ndio.
Na tatu anatoka.
Yuko ugenini. Mashujaa.
Ana Mashujaa ugenini,
Ana JKT Tanzania.
ana JKT ugenini.
Ana
Tumewazungumza na nani? Na TRA yuko nyumbani.
TRA yuko nyumbani.
Kwa hiyo ana game 4 za nyumbani, 2 za away.
Nne za nyumbani, mbili za ugenini.
Kwa hiyo unaangalia sasa probability ipi inaweza kuwa upande wao. Unaona game za nyumbani ni nyingi zaidi ya ilizobakiwa nayo.
Za ugenini.
Sababu 4 kati ya 6 ukirahisisha ni 2 juu ya 3. Si ndio?
Ndio.
Unazungumza kuweka kwenye asilimia ni 66.666 around 67.
Ndio.
Kwa asilimia 67 kati ya 100 ya mechi ambazo yuko nazo zilizosalia ni za home.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni advantage kwake.
Ndio.
Sasa kesi kubwa ni katika viwanja viwili vigumu ambao msimu uliopita alifika vizuri pale Lake Tanganyika, akashinda mabao 5.
Ndio.
Kama atakuwa ni eneo ambalo kwake analicheza bila shida, bado inaweza ikawa ni sehemu nyingine nzuri ya yeye kucapitalize.
Kupata matokeo.
Lakini issue ni dhidi ya timu zile ambazo zinakwepa kucheza playoff au kushuka daraja. Hapa ni Mbeya City, hapa ni Mashujaa, hapa ni kina Namungo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Azam nafasi yake ni nzuri, JKT nafasi yake ni nzuri, TRA nafasi yake ni nzuri.
TRA
Kwa hiyo katika hizi timu tatu utaona tatu ziko tricky, tatu ziko katika nafasi nzuri japo zinapambana kuongeza pointi zimalize msimu na tarakimu bora zaidi.
Ndio.
Lakini kutokea hapo naona hizi game sita inawezekana Young Africans kwa fomu aliyerejea nayo baada ya kupoteza na Dodoma, akashinda CRDB na JKT, amekuja kushinda leo mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars.
Ndio. Ndio.
Nafikiri wanaweza wakaja sasa na triki ya tofauti, sio tu tuwafurahishe mashabiki. Sasa ni kucheza kimahesabu, objective, kwa malengo ya kuvuna alama tatu.
Ndio.
Tutacheza soka ambalo ni sexy, tutacheza soka ambalo ni ugly, maanake sexy ni beautiful.
Ndio.
Tunazungumza soka la kuvutia ama soka lenye sura isiyovutia.
La kuvutia.
Lakini kama point tatu zipo, msimamo ni bora uvutie kuliko sura ya mchezo.
Kuliko hiyo. Ndio. Sasa Mwalimu Mulo, hapo hapo umezigusia timu nyingi, lakini mashaka ya watu wengi ama mashabiki wengi kwa performance ya Dar es Salaam Young Africa kutokana na baada ya kupoteza dhidi ya Dodoma, kuna timu hapa zinaonekana kuwa ni huenda zikaharibu hiki ambacho wanayanga watamani kukiona kikitokea msimu huu.
Naam. Naam. Yes.
Kuna Azam FC, kuna TRA. Kwa jinsi zilivyo vikosi hivi na JKT, hivi vikosi vya timu hizi tatu, unaona kuna timu inaweza ikaisimamisha Dar es Salaam Young Africa kwa performance yake?
Na JKT. Sasa kwa sababu mimi sio Sheikh Yahya, Mungu amrehemu, sio mjukuu wa Sheikh Yahya, sijakabidhiwa mikoba ya manabii, ni ngumu kutabiri, lakini ni miongoni mwa mechi ngumu za msimu.
Ndio. Ndio.
Why? Kwa sababu Azam washacheza nao wamesare.
Ndio.
Why? TRA washacheza nao wamesare.
Ndio.
JKT ametuonyesha sura za kupoteza mechi mbili na Yanga msimu huu.
Ndio.
Kafungwa 5-0 pale KMC raundi ya kwanza.
Ndio.
Kafungwa 2-0 akiwa kwake. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye inawezekana Yanga password ya kumfunga kwake ndio ilikuwa ngumu, kamfunga juzi kwenye CRDB.
Kashamjua. Ndio. Ndio.
Ila JKT huwa anafungwa na Yanga mabao mengi tu akiwa uwanja wa nje ya pale. 5-0, 5-0 zishafanyika mara mbili misimu miwili back to back.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo naona maybe TRA pamoja na Azam nafikiri ndio mechi ambayo binafsi naziona zinaweza zikawa mechi tight sana kwake, lakini hao wengine wanne waliobakia naheshimu sana ubora wao, Naheshimu sana standard ya ligi ilivyokuwa, lakini hawa wawili naona wakaifanya game ikawa tough, tukaiona ligi ambayo inachezwa kwenye machozi, jasho na damu, hasa kwa upande wa Yanga.
Kwa mantiki hiyo, Mwalimu MURO, tutarajie ubingwa wa 5 mfululizo kwa wananchi?
Naam. Inawezekana kwa sababu bahati nzuri timu yao ikitoka kudondosha alama maybe sare ama ilivyofungwa, bahati nzuri wao wakirejea wanaweza wakakuhesabia game 5 mpaka 7, wanamkamua mtu. Sasa hapo ndipo ambapo timu inakuwa na consistency. Hata ikidondoka mara moja inainuka mara 6. Ikidondoka mara moja inainuka mara 7.
Inainuka mara 6.
Sasa hiyo timu inakuwa ni rahisi kuizungumzia, mwendelezo wao unaweza ukawa mzuri zaidi. Yes.
Mimi Mwalimu MURO, kutokea hapo nikushukuru sana.
Asante sana bwana Shisko JR Kisarawe Finest. Lakini tuone, nafikiri msimu uliopita tuliona mechi ya mwisho ikiamua bingwa ambayo ilikuwa ni ya dabi.
Nani bingwa NBC? Uzuri washamalizana.
Na ililegalega kwa sababu watu walikimbiana Machi 8. Shughuli ikapigwa pigwa vikao vingi, we hatuji hatuchezi, imepanda imeshuka, wazee wafupi na mbuzi upande wa huku ndo hivyo, hatuchezi hatuchezi, lakini walicheza wakamaliza msimu.
Hatimaye watu wakaja.
This time bahati nzuri wamemalizana.
Hakuna tena sichezi wala nini.
Sasa hivi hakuna pointi zilizoko mikononi mwa mwenzako nitazichukua kwenye dabi. Sasa hivi kila mmoja alime kwenye ardhi yake, tukutane msimu wa mavuno, kila mtu na kikapu chake.
Shukrani sana.
Asante.